والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بعد ya kufungua mlango wa babu taqwa katika kitabu Riyadhu Salihin kwa aya za Qur'ani, na sasa insha Allah tunaingia katika hadithi moja moja. Hadithi ya mwanzo katika babu taqwa, wa amma al-ahadith fal-awwal an Abi Huraira, ya mwanzo ni kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qal, amesema Abi Huraira, qila ya Rasul Allah, waliulizwa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man akramu nnas, ni nani mtukufu zaidi kuliko watu wote? Qala, mtume akajibu, atqahum, mtukufu zaidi kuliko wengine ni yule aliyewapita wengine katika kumcha Mungu, yule mcha Mungu wao. Ndiyo maana hadithi hii ikawekwa katika babu takwa, kwa sababu jawabu yake mtume ya mwanzo kabisa ilikuwa atqahum, aliyemcha Mungu zaidi ni yule, aliyemtukufu zaidi kuliko watu wote ni yule mcha Mungu wao. Na mtume amejibu jawabu hii kutokana na Qur'ani inavyoelekeza. Qur'ani imesema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakufanyeni kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali mjuane, si kwa sababu ya kuonyesha utukufu wa kabila moja kuliko nyingine au taifa moja kuliko jingine. Litaarafu, hii ni kwa sababu binadamu nyote jinsi moja, mmefanana sana, mpate kujuana, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali. Lakini utukufu uko wapi? Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mtukufu zaidi kuliko nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama nyewe wenyewe hiari yenu, kama mtaweka mtukufu ni mwenye mali, kama mtaweka mtukufu labda ni mwenye ukoo wenye kutajika, au mtamweka mtukufu labda kwa sababu ya cheo chake, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, ndiye ajuaye. Kwa hivyo mtume akajibu atqahum, aliye mtukufu wao kuliko wengine ni yule mcha Mungu wao. Faqalu, Waulizaji wakasema laisa an hadha nasalu, siyo habari hii sisi tunakuuliza, sisi tumelenga pengine kabisa. Qala, Mtume akawaambia, basi labda mnaniuliza kuhusu utukufu kama aliokuwa nao Nabii Yusuf, basi ikiwa mnakuja hapo nitakwambieni kwamba aliye mtukufu kwa upande wa nasabu yake Yusuf Nabiyullah, ni Yusuf mtoto wa Mwenyezi Mungu, ni Yusuf mtume wa Mwenyezi Mungu, ibnu Nabiyillah, ambaye ni mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, ibni Khalilillah, ambaye ni mtoto wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Ama mkitaka utukufu, labda utukufu uko hapo, kwa sababu yeye Al-Karim, ibn al-Karim, ibn al-Karim, ibn al-Karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim, yeye mwenyewe mtume, baba yake mtume, babu yake mtume na babu yake mtume vile vile. Labda mnaulizia utukufu kama huo. Qalu, waulizaji wakasema, laisa an hadha nasalu, silo jambo hilo tulilokuuliza. Qala, Mtume akajibu tena akawauliza, fa an maadini larabi tasaluni, basi labda kutokana na fahari za makabila ya Kiarabu mwaniuliza mimi, labda mnakusudia labda haki ya makabila ya Kiarabu. Nimekujibuni mtukufu zaidi ni mcha Mungu wao, nasema kwamba hapo sipo mnapotaka. Nikakujibuni mtukufu zaidi ni yule mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, nasema hapo sipo. Basi labda fa an maadini al-arab tasaluni, ni kutokana na fahari za makabila ya Waarabu ndiyo mwaniulizia mimi. Hapo akanyamaza kimya, ina maana kwamba suala lao lilikuwa liko hapo. Mtume akawaambia, ikiwa ni hivyo basi khiyaruhum fil jahiliya, yule aliyekuwa mbora wao siku za ujinga, wakamtukuza kwa ujinga wao, khiyaruhum fil Islam, ndiye atakayekuwa mbora wao vile vile katika Uislamu, lakini kwa sharti, idha faquhu, wakati watakaposoma dini wakaifahamu barabara, wakawa ni wanavyuoni, ama Uislamu utamrejeshea hadhi yake ile ile aliyokuwa nayo ujingani. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa faquhu, na neno faquhu linasomwa bidhammi alqafi, kwa kuitia dhamma qaf, ala almashhur, ndiyo kauli ambayo mashuhuri zaidi. Wa hukia kasruha, na pia imesimuliwa kwamba inasomwa qafu kuwa ni kasra, yani faqihu, ai yani kwa zote hizo maana yake alimu ahkama shar'i, wamezijua hukumu za kisheria. Yule aliyekuwa mbora wao katika ujinga, akija akisilimu akasoma dini barabara, akazifahamu hukumu za kisheria, akawa anazipata, basi huyo vile vile atakuwa ni mbora wao kwenye Uislamu vile vile. Uislamu hautokumbusha tena nyuma alikuwa nani mtu akafanya nini, bali kule kama alikuwa ni mkubwa wao mtukufu wao kwenye ujinga, akija Uislamuni huku akiwa anapata maadili ya Kiislamu, Uislamu vile vile utamfanya mtukufu vile vile, kama alivyofanywa kina Saidina Umar ibn al-Khattabi na wengine wengi. Walifikia katika ujinga kiasi ambacho binadamu amefisidika akili bila kiasi. Kama vipi? Kama kutengeneza tende wakaifanya tena ina sura ya binadamu, tende ile wakaijalia kuwa ni Mungu. Tende chakula imekandwa vizuri, inatoja asali nyingi mno, humezea mate mwenye kuitizama kwa kuitamani. Wao katika ujinga uliopelekea Kufisidika akili ya binadamu, wakaifinyanga finyanga tende ile ikawa na sura ya kiwiliwili cha binadamu, wakamfanya ndiye Mungu. Miongoni mwao waliofanya hivyo ni huyu khalifa wetu, lakini hayo ya nyuma hayatizamwi tena, kiasi ambacho na ubabe aliyokuwa nao Umar siku hizo za ujinga, na kuogopwa anakuogopwa na Waarabu siku hizo za ujinga, aliwaambia mimi ndo ninastahiki kukaa watchman kulinda Mungu, nyote mlindeni na wala msihofu kitu. Huko nyuma kutakuwa na mbabe atamuingilia kati, Mungu kufanya fujo, amfanyie fujo, mimi niko na mlinda yule Mungu ndio alinde. Na waliyakinisha kwamba Omar ni mbabe wa kutosha kumlinda Mungu wetu, tende yetu nzuri mno. Basi wakakinai kwamba Omar analinda tende, wakati akiwa peke yake na tende ile anaitupia macho, mate yanamtoka. Mungu umependeza, Mungu ataja kalma kama hivi. Akaanza kufyonza fyonza vidole vya Mungu kimoja kimoja, na mramba asali haramu mara moja. Utamu ulipomnogea akanyokoa kidole kimoja. Wakirejea wale wenzio, naambia huyu tuwe makini sana, huyu Mungu ana hatari, tufanye mbinu ya kumtafutia chakula cha kutosha. Maana yake kwa hivyo alivyo huyu akishikwa na njaa, mimi nimefikiria sana hapa, niko peke yangu na nikiondoka ninaogopa. Nimefikiria sana jambo hilo, huyu akishikwa na njaa anaanza kujila mwenyewe. Leo kajila kidole huyu, iko siku atakuja kula mkono mzima. Hawathubutu kumwambia chochote Makureishi sababu akimwogopa sana Umar. Yeye alikuwa ni mbora wao ujingani, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Aliyekuwa mbora ujingani huko akija kwenye Uislamu, kama atakuwa mkweli, basi Mtume atamfanya tena mbora wao vile vile. Sayyidina Umar wakati huo yeye ni Umari, ajawa Sayyidina Umar, yeye ni Umari huko ujingani, wanakwenda zao Makureishi na shughuli zao, yeye ndiye mlinzi wa Mungu yule. Wakati huo mtoto kijana bado amewazidi wenzie maarifa, ananyokoa sasa vitu vikubwa vikubwa, mguu, mkono, kichwa. Na wakija anawaambia, nimekwambieni zamani, Mungu afanywe maarifa huyu, sheti mwe mnaacha vitu hapa, atajimaliza huyu. Sasa hapa tulipo watoto kiomba tusikii tena, kichwa hana, hata tukitoka machozi na kujiliza hapa, Mungu hana kichwa. Iliyobaki tugawane paja moja moja. Basi ikagawiwa patende pale paja moja moja, mkono, tumbo, hamna kitu. Mungu kesha. Wanataraji kwamba wataomba mambo yao na Mungu atawahifadhi, na kwamba wamemla wenyewe. Waliposhikwa na njaa wakamla mwenyewe, wakamla wenyewe. Hii ndiyo hali ya sura inavyoonyesha namna gani binadamu alifika kuifisidi akili yake. Lakini siku alipokuja kufahamu haki mtu huyu, baada tu ya kusilimu, alimwambia Mtume wakati huo huo, hii maana ya kujificha humu ndani ya nyumba ya Arqam bin Arqam ni manake, awalasna ala alhaqi ya Rasulullah, hatuko juu ya haki ya Mwenyezi Mungu sisi, ewe Mtume wa Mungu? Qala bala. Mtume anaambia hapana, tuko juu ya haki. Nini kuwaogopa watu wa batil, na sisi tuko juu ya haki, tunamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Hivyo sisi ndio kuwaogopa hawa? Tutokeni nje kuanzia leo tukaabudu dhahiri shahiri. Kuanzia siku hiyo watu wakatoka miraba miwili, foleni ya mwanzo inaongozwa na Umar na foleni ya pili inaongoza Hamza. Wanakwenda zao Baitul Harami sasa kuifanya ibada mbele ya Makureshi, mbele ya macho yao, na hawakuthubutu kuwagusa. Matumbo yanawakatika na wengine wanong'onezana kwamba sasa tumekwisha, madhali simba wawili wale wanao wao, basi tumekwisha Makureshi. Umar akapata umashuhuri wa kuitwa Al-Faruq, mfarikishaji. Kafarikisha nini? Watu walikuwa wakipatana? La, Ameifarikisha baina ya haki na batil. Ameweka sasa ukweli ndio ufanyike, yaani wale wanaoabudu Mwenyezi Mungu wa kweli ndio wanayo haki ya kwenda pale Baitul Haram kufanya ibada, na wale Makoreshi walikuwa wao ndio waone haya kuja pale kutufu Kaaba uchi na kupiga makofi na kupiga vikorombwe na miunzi. Al-Faruq baada ya kufahamu haki huyu kachelewa miaka mitano mizima, kachelewa tokea utume kuja pale miaka 5, yuko mjinga bila kiasi, anaasibu akimsikia mtu kasilimu kampata Muhammad. Binafsi yake alikuwa katika azma ya kutaka kumuua Muhammad. Wakati yuko njiani kwenda kusilimu alikuwa yuko katika kumuua Muhammad. Bwana huyu wakati wa kuhajiri, Waislamu wengi takriban wote walikuwa wanapenya penya kwa siri. Mtume wa Mungu kapenya kwa siri akiwa na Saidina Abubakar as-Siddiq kwa siri, wanakwenda usiku kiza kiza, mchana wanajificha pangoni wanalala. Lakini Umar alitoa tangazo uwanjani al-Kaaba, akawaambia Makoreshi, mimi leo nina hajiri, hii ni ibada kwetu, si kama nakukimbieni nyinyi, mimi sikukimbieni nyinyi, na mmekuja hapa kukutangazieni makusudi kwamba leo mimi nina hajiri, ni amri imekuja tuondoke hapa na kwenda kwenye mji mwingine, lakini nikuthibitisheni kwamba sikukimbieni nyinyi. Yoyote anayetaka kumwacha mkewe kisuka na wanawe mayatima na anipate nyuma yangu mimi. Asubutu, hakuna aliyeinua mguu kumpata Umar. Watu wote walikuwa wakikimbia kuhajiri, yeye kenda katangaza hadharani, khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islam, aliyekuwa mbora wao ujingani atakuwa mbora wao tena kwenye Uislamu kwa sharti moja, idha faquhu, pindi watakapoisoma dini wakaifahamu na wakaifuata. Hawakusoma dini wasije wakadhani watu kama wanaweza wakawa bora. Sio mtu kacheza bao kwa umri wake wote, halafu utu uzimani atakuja msikitini anagombana awe imamu. Huwezi kuwa imamu. Soma kwanza Qur'ani, huijui utakuwa vipi? Sunna ya Mtume huijui, utakuwa vipi bwana? Kugombana mtu na kurogana mpaka shida kuochanika. Na wengine wanadhani kwamba utukufu wa mambo ya ibada ya Mwenyezi Mungu umo kwenye kanzu labda na kofia. Kama ataingia kijana hana kofia mbele, basi watamvuta. Huwezi kusalisha wewe, huna kofia. Kofia hii haimo katika kustiri uchi, ni pambo tu. Waarabu wanavaa vilemba, sisi watu wa Unguja tuna kofia za viura. Utukufu wa mtu kama ataacha kule kwenye uchamungu, basi atapoifahamu dini, hapo ndipo atapokuwa mtukufu na akaifuata. Haki ya Muislamu ni kuisoma dini yake, sio anakwenda tu hivi hivi asomi kitu wala hasikilizi, halafu akatamani kuwa na yeye vile vile awe mbele mbele. Hawezi kuwekwa mbele, bali Mtume amemweka imamu japokuwa mtoto mdogo wa miaka 7 hajabaligh, basi Mtume kamchagua bora awe imamu yeye kuliko mijitu mizima ambayo haina ilmu, awe yeye mbele bora, kwa sababu ya ile hadhi na heshima ya Qur'ani pekee yake. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii anna al-insana yukramu wa yushrafu bitaqwa Allahi azza wa jalla, ya kwamba mwanadamu hutukuzwa na akaheshimiwa kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Jambo la mwanzo hilo, mtu anakuwa mtukufu na hadhi anaheshimiwa kwa sababu ya sifa moja kubwa kwamba anamcha Mwenyezi Mungu. Na tumezungumza tafsiri ya taqwa Allahi mwanzo wa mlango tulipokuwa tukisoma zile aya za Qur'an. Wa anna man kana taqiyan, na kwamba yoyote ambaye amekuwa ni mcha Mungu, kana kathirul khairi fi dunya, yeye moja kwa moja alama yake itakuwa ni mfanyaji wa kheri sana hapa duniani. Ni alama ya ucha Mungu hiyo, sio ni kitu ambacho kitakuwa ni siri, moja kwa moja kitakuwa kinaonekana alama yake. Kathirul khairi fi dunya, mcha Mungu wa kweli lazima anakuwa na alama, anafanya kheri sana katika dunia, wakati wake wote wa maisha ya kidunia Mwingi zaidi anautumia katika mambo mema kuliko ule anaotumia katika mambo ya dunia, kupumzika, kulala, nini. Wakati mwingi kwenye kutwa yake nzima ile iko katika kumtumikia Mwenyezi Mungu zaidi. Halafu aliyekuwa mcha Mungu vile vile, rafiu darajati fil akhirah, atakuwa na daraja tukufu zaidi akhira vile vile. Hapa duniani anakuwa ni mwingi wa kufanya mambo mema, na akhira vile vile atatukuzwa na Mwenyezi Mungu, awe katika cheo cha juu sana. Yushrafu linsanu, pia hadithi hii imetufundisha jambo la pili vile vile, hupewa hadhi akatukuzwa mwanadamu bisharafi abaihi, kwa utukufu wa wazee wake. Naam, atakwenda mtu kule kule kwa wazee wake, wa ashiratihi, na jamaa zake wengine, lakini kwa sharti idha kanu atqiyaa, watapokuwa wacha Mungu au wazee wake. Ndiyo maana Mtume alipowauliza wale, alipowajibu jawabu yao wale Waarabu waliomuuliza nani mtukufu zaidi kuliko watu wote, kwanza aliwaambia mcha Mungu wao. Waliposema kwamba laisa an hadha nasalu, silo hilo tukuulizalo, Mtume akawapeleka kwenye aliyekuwa mtukufu wa nasab, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Ina maana binadamu hutukuzwa vile vile kwa nasabu yake, ikiwa hao wazee wake walikuwa ni wacha Mungu, na wazee wa Yusuf mitume, na yeye mwenyewe Yusuf ni mtume. Basi kwa hivyo anaweza akaipata mtu haki kwa wazee wake, kama yeye mwenyewe atakuwa mcha Mungu, halafu wazee wake wacha Mungu, kama hivyo atakuwa mitume, basi anayo haki binadamu kupewa heshima kubwa sana. Lakini ule usharifu wanaong'ang'ania watu kwa majina, hali ya kuwa vitendo vyao ni vibaya, ule siwo unaopewa kipaumbele katika dini. Anaweza mtu akatukuzwa, baba yake mwanachuoni kafanya mema, yeye mwenyewe anakwenda mwendo mzuri, basi Waislamu hawana haki ya kumdhalilisha abadan, lazima wampe cheo alichokuwa nacho wazee wake, bali hata kama hakumzaa, bali amesomeshwa na fulani mwenye heshima kubwa, naye akapata mwendo ule, basi kila aliosomeshwa na yule inabidi watu wamtukuze sana. Ndiyo maana hawa maimamu wa kina Hanbali, Maliki, Shafi na nani na nani, hakuna haki kwa Muislamu kuwatamka kwa ubaya wowote, kwa sababu wamekuwa ni watukufu katika upande wa kidini. Kama pahala wamekosa, basi Mwenyezi Mungu atawalipa juhudi yao walioitumia, lakini makosa yao Mwenyezi Mungu anayasamehe. Kwa hivyo yushrafu linsanu, hutukuka mwanadamu bisharafi abaihi, kwa sababu ya utukufu wa wazee wake, wa ashiratihi, na jamaa zake, idha kanu fuqaha atqiya, pindi watakapokuwa hao wazee wake na yeye mwenyewe ni wacha Mungu. Wakana huwa ala shakilatihim wa tariqatihim, na yeye mwenyewe huyo mtoto lazima awe katika tabia zao na njia zao, awe kapata wazee wake. Hapo ndipo atakapokuwa mtukufu na hivi. Athani, hadithi ya pili katika babu taqwa, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amuiradhi, an nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema Mtume kasema, inna dunya hulwa, hakika ya dunia ni tamu. Ameipa mshabaha Mtume kama kitu chenye kuliwa, na hali ya kuwa dunia hailiwi, ila inavyo vitu ndani ya dunia vyenye kuliwa, lakini Mtume akaitamkia dunia ni tamu. Na pahala pengine Mtume akaitaja dunia maluna, imelaaniwa na utamu wake wote ulionao. Pia akaitamkia tena katika matamko mengine dunia, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran jar'ata, ma saqa minha kafirun jar'ata ma'in, ingelikuwa dunia ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Kiasi cha uzito wa bawa la mbu, asingekunywa kafiri hata tunda la maji. Lakini hapa Mtume anatamkia dunia hulwatun, ni tamu kutokana na baadhi ya maana yake nyingine kwa mtazamo mwingine. Kwa mtu itakayompa uso dunia, akawa na nafasi nzuri, ana afya nzuri, anapata pesa, hali zake zimekuwa nzuri nzuri, inaweza kuwa dunia pale kwa dhahiri inavyoonekana hulwatun, tamu mno, khadhiratun, yenye kuvutia kwa sura yake ya kijani kibichi, inang'ara kama vile mkulima anapotembea kondeni kwake siku za mvua, hataki kutoka shambani mle, kila upande anautizama katika mimea yake ile anaridhika, macho yake yanaburudika, haoni safura safura ya umanjano umanjano wa miti, anaona kijani kibichi. Upepo ukija, kila kitu kinapepea vizuri. Khadhiratun ni yenye sura ya kijani kibichi dunia. Utamu huu na upendezaji huu wa mandhari hii ya dunia, Mtume anasema wa inna Allaha mustakhlifukum, na hakika Mwenyezi Mungu atakuwa anakuwekeni kwa zamu katika dunia hii. Hawa wanawekwa, ukimalizika muda wanakaa wengine. Mustakhlifukum, atakuwa anakuwekeni kwa zamu fiha, katika dunia hiyo. Fayandhuru, basi Mwenyezi Mungu anaangalia kaifa taamaluna, ni vipi mfanyavyo. Wale wenye zamu sasa hivi wako duniani wa hai, zamu yetu sisi. Dunia ilikuwa ikikaliwa na wengine hawapo. Mwenyezi Mungu aliwatizama nini wamefanya, na sasa ni zamu yetu sisi, tunatizama nini tunafanya, na halafu muda wetu utakwisha, tutaondoka. Watakuja wengine, itakuwa zamu yao wao, watatizama nini wanafanya. Kwa hivyo Mtume akasema fattaku dunya, hichi kitu nilichokutamkieni kitamu mno na tena chenye sura ya kupendeza kijani kibichi, iogopeni dunia na utamu wake na mandhari yake nzuri, iogopeni. Fattaku dunia, basi iogopeni dunia. Wattaku nisaa, na waogopeni viumbe wanaoishi duniani waitwao wanawake, waogopeni. Tutafafanua nini maana ya kuogopa dunia na nini maana ya kuogopa wanawake. Mtume akaendelea kusema fa inna awwala fitnatin, kwani hakika fitna ya mwanzo, mtihani wa mwanzo. Fa inna awwala fitnati bani Israil, kwani mwanzo ya fitna ya bani Israil kanat fi nisai, ilikuwa ni kwa wanawake. Hapo ndipo walipoanza kuangamia. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Anasema inatoa faida hadithi hii kwa haya yafuatayo. Hadithi ya Mtume yatutaka sisi wafuasi alhadharu min aliftitani binnisai, kuhadharikwe, kuchukua hadhari ya kufitinika kwa wanawake. Wanawake wanaweza wakafitinisha wanaume kwa njia nyingi mno. Moja ni maarufu, wanajua watu wengi, ni ile kuvutiwa na wanawake kimatamanio, tabia ya kimaumbile waliopewa nayo wanawake na Mwenyezi Mungu, kwamba wao ni kama kioo kwa mwanamume. Popote pale anapotokeza mwanamke inakuwa kama ni kioo kwa mwanamume. Mwanamume huwa anavutwa sana na kioo kile, huwa hawezi kuondosha uso wake kujitizama kwenye kioo kile. Hii njia moja maarufu inajulikana, imo katika hiyo fitna ambayo wamekusudiwa hapa wanawake, hiyo moja imo vile vile. Lakini kuna na njia nyingine nyingi ambazo huenda zikawa zimefichikana kwa watu, hawazielewi fitna gani walizonazo wanawake, na pengine mawaidha ya kila wakati na kila siku yanalengwa katika kumzuia mwanamume Kwenye fitna moja tu, ile ya matamanio. Taban hiyo ni moja katika fitna za wanawake, moja hiyo, lakini ziko nyingine nyingi ambazo ni ashadu na akhasi pengine kuliko hiyo. Huenda mtu akanusurika na fitna ile ya matamanio, yani kuzini, anaye mkewe nyumbani au wakeze nyumbani, pengine atanusurika na fitna ile, lakini bado hajanusurika na fitna ya wanawake. Kwa namna gani? Tayib, hajanusurika na fitna ya wanawake. Tunasoma kwenye Qur'ani al-Karim katika sura Yusuf ya kwamba Yusufu alinunuliwa na mtu mwenye hadhi sana pale Misri. Wakati huo alikuwa ana nafasi kubwa sana katika serikali ya wakati ule ya Misri, kiasi ambacho alikuwa inasemekana kwamba yeye ni mkuu wa hazina. Alikuwa na mke kijana mzuri sana, lakini mwanamume huyu alikuwa ni mpumbavu kiasi kikubwa juu ya mwanamke mkewe. Hakufitiniwa na fitna matamanio kwamba alikuwa ni mzinifu, la, alikuwa kafitiniwa na mapenzi ya mkewe kiasi ambacho ametawala mwanamke, anafanya atakavyo na hathubutu kumwambia lolote. Anachelea si akaileta talaka yake, anachelea kwamba akimwacha atakuwa kaondoka na roho yake vile vile kwenda akaichukua roho ambayo nayo. Ama hii ni fitna kubwa sana kwa mwanamume kuja kutawaliwa na mkewe, ikawa mwanamke anaweza akafanya lolote na asiwe na amri. Hii ni fitna nyingine ya mwanamke ambayo si aghlabu kuikuta inazungumzwa katika mawaidha, imepitikana sana na ziko nyingi. Bwana yule alifika kuyafuma mambo ndani ya nyumba. Siku mwanamke, upumbavu wa bwana huyu ambao umewekwa ni mfano wengine wazingatie wasije kafitiniwa na wanawake namna kama hiyo, ni kwamba alikuja akayafuma mambo nyumbani kwake. Siku mwanamke alipofunga milango madhubuti sana, ghallaqatil abwaba, aliifunga na lamu iko shadda pale, ghallaqati inaonyesha kukomea kwenyewe si kikawaida, na alichokifunga si mlango mmoja, sio ghallaqatil baba, ghallaqatil abwaba hakadha bil jam'i. Aliifunga milango, ina maana mingi, chini, katikati, juu, ndani, chumbani, ukumbini, wapi kafunga. Ina maana uko atakokuwa huko hakuna kupatikana kwa urahisi, ataweza kutimiza haja yake kwa wasaa haji mtu. Kamfungia milango kule, akamwambia haitalaki. Katika patashika patashika tokea pale Yusuf hataki, ikabidi Yusuf akaona ishara ya Mola wake, milango ile imefunguka biqudrati man la yaghfal wala yanamu, kwa uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Walaqad hammat bihi, mwanamke alikusudia kumpiga Yusuf. Sasa kama atakataa kumfanyia haja yake atamtia adabu kumtisha. Wa hamma biha, na Yusuf alitia azma, akinipiga na mpiga, japokuwa mke wa watu litakalokuwa na liwe, lakini kwa uchafu huu mimi kasi sipati. Laula an raa burhana rabbihi, Yusuf alijitahidi kupiga, laiti kama sikuona ishara ya Mola wake alomfanyia. Angalia milango nishakufungulia, toka. Hii kupiga hii kesi itakwenda vibaya, itaonekana kama wewe ndiyo uliotaka kwa nguvu kufanya mke wa watu. Mwenyezi Mungu biqudrati man la yaghfal wala yanam akaifungua milango yote. Yusuf akaona mbao zinapigana za milango, ikamjia fikra pale kwamba ondoka, nitaanza kukimbia. Akaanza kupiratuka, anakimbia na mwanamke yuamfuata nyuma. Katika papatu papatu ile amemkamata mlangoni na kumvuta kanzu na kumchania kwa nyuma. Wakati ule ule anatokezea mumewe, anashuhudia papatu papatu ile, keka keka milangoni. Mwanamke anahema, ma jazau man arada biahlika suan Illa an yusjana au adhabun alim. Anahema na huku kesi anaihukumu pale pale. Mwanamume kabaki maskini. Nini malipo? Nini malipo unafikiria wewe? Tizama aliyofika leo hapa tena. Basi hii ndo adha ya kila siku ndio nayo. Sijakwambia tu mimi. Leo tena yamezidi mno. Kanipatia chumbani. Nini malipo leo? Man arada bi ahlika su'an, kwa yule ambaye kakusudia kwa mkeo kumfanyia uovu, kutaka kumfanya kwa nguvu. Mimi sione kama kuna malipo mwingine bwana, illa an yusjana, isipokuwa ni kufungwa gerezani. Kwa nini anasema yusjana mwanamke? Kwa nini hatoe hukumu pale ya kuuawa kwa sababu atafanya kwa nguvu yule? Anatoa hukumu ile kwa sababu ana haja yake lazima ifanyike. Ana hukumu kabisa, mumewe asiingilie kati, yule Yusuf atiwe jela. Kule jela dhiki zikumkumba Yusuf kwa fikra za mwanamke, akilala chini na mbu wengi kumpiga mathalan, na kupambana na njaa, chakula kisichopatikana mwanzo la mwisho chenye kutoka mafunza, akiyaona yale na kazi ngumu, bila shaka ataona mimi nilikuweko kwa bibie kule, bibi ananipenda, shida gani yote ya nini? Ina maana kwamba iko siku moja ataridhia anayotaka mwanamke yule. Ndio maana akaamua kesi ile mwenyewe mwanamke, illa an yusjana au adhabun alim, au adhabu yumizayo. Mwanamume kesha ya kuma yale pale, tuseme ndio hajafahamu. Yusuf katika kujitetea kwake akasema hapana, hiya rawadatni an nafsi, usisikilize maneno hayo, yeye ndiye aliyenitaka mimi kwa nafsi yangu bila ya ridhaa yangu. Wakati Yusuf alitetea vile, wa shahida shahidun min ahliha, akawa ameshuhudia mkasa wote ule, shahidi katika jamaa zake mwanamke yule. Na ushahidi ukitoka ndani ya kwao katika jamaa zake, ina maana ushahidi mzito mno, hakuna jamaa yake atakayemwangamiza mwanamke yule. Shahidi huyo akamwambia, bwana, kesi hii utaiamua vizuri sana kwa alama nitakazokupa. In kana kamisuhu, ikiwa kanzu yake Yusufu qudda min qubulin, imechanwa kwa mbele, fasadaqa, basi mkeo kasema kweli. Wa huwa min alkadhibina, Yusuf ni muongo. Lakini wa in kana kamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu ya Yusuf imechanwa kwa nyuma, ina maana Yusuf ameelekea kwengine na mwanamke yuko nyuma, anairarua kumtaka binti nani. Ama ikiwa imechanwa kwa mbele, inaonyesha kwamba Yusuf anamwendea mwanamke, mwanamke anajitetea, ikararuka mbele kanzu. Ishara ya wazi kabisa hii. Lakini kesi hii bwana we itizame ilivyo. Mimi haya mambo ninayaona siku nyingi, natokea milango inafungwa, mimi nayaona. Na kama itakuwa imetenda kwa nyuma, basi mwanamke amesema uongo na Yusuf ndio mkweli. Lakini tazama mambo yalivyo sasa, tazama fitna ya mwanamke ilivyo. Falamma raa qamisahu, alipoiona kanzu ile qudda min duburin, imechana kwa nyuma kama anavyosema yule shahidi, ikadhihirika wazi kwamba Yusuf siye mwenye makosa. Akamwelekea mkewe akamwambia, qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hivi ni katika vituko vyenu wanawake, na nyinyi wanawake mna vituko vikubwa sana nyie. Yale maneno ya yule mume mtu anasema kwamba mna vituko vikubwa sana nyie. Uamuzi gani kauchukua pale baada ya kuyaona yale? Utovu wa adabu uliopita mpaka, mke kavunja heshima ya nyumba, amemkamata mtumishi wake ndani ya nyumba kwa nguvu. Kikawaida mwanamume anakuwa ndio mwenye kumtaka mwanamke, ikenda ikenda mwanamke ndio mwenye kumtaka mwanamume kwa nguvu ndani ya nyumba, ina maana mwanamume yule, yani mumewe, hakumthamini, kamdharau, hana adabu hata kidogo. Maamuzi ya bwana anasemaje sasa? Yusuf a'rid an hadha, Yusuf, usiajali mambo haya, puuza mwanangu. Na wewe mama, wastaghfiri li dhanbiki, taka msamaha kwa dhambi zako hizo. Innaki kunti min alkhatiin, kwa hakika wewe umekuwa ni mkosa kabisa. Hapa ndipo kafikia uamuzi wake. Ama hii ni fitna kubwa sana kwa mwanamume kufika hapa, anakuwa dayuth. Ni kama yule aliyemwendea Mtume akashtaki kwamba mke wangu haurejeshi mkono unaomgusa. Si kama anakamatwa njiani mikono, ametumia istiara, yaani anakuwa laini kusema na watu, anakuwa laini hivi kiasi ambacho anahisi kwamba mkewe hana heshima ile ya mume. Mtume kauli ya mwanzo alimwambia muache mwanamke huyu akufai. Yule bwana akajibu, da, nikimwacha ya Rasulullah, si andaichukua nafsi yangu enda nayo huko, sijiwezi mia. Ala, hujiwezi, basi kaa naye hivyo hivyo, huku unajua kwamba mkono wowote ukimgusa unamnania anakubalia. Ikiwa utaweza kukaa na mwanamke namna kama hiyo, wewe umeshakuwa dayuthi, na dayuthi haiwezi kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu abada. Hapa ndipo ilipo fitna nyingine ya wanawake vile vile, kwamba mwanamke amemtawalia mwanamme, mwanamme anamuogopa mwanamke kiasi kikubwa. Ndani ya nyumba mwanamme hana sauti, mwanamke anafanya atakavyo, atazungumza na atakaye, atavaa nguo atakavyo, atafanya kazi aitakayo yeye. Na mwanamme kajikunja maskini kimya, anaogopa, kamilikiwa. Pengine mwanamke mshahara wake mkubwa zaidi, nyumba anaendesha yeye. Pengine mwanamke amekuwa ni educated, ana ilmu kubwa zaidi, mwanamme kakaa pale kajikunja. Ama hapa Mtume atuambia in general, kwa mchanganyiko, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na muogope na wanawake vile vile. Si kwamba mtazamo uwe pamoja tu, muogope wanawake kwa tendo la kuwatamani na machafu ya zinaa, bali mnaweza mkawa mmenusurika na machafu ya zinaa, wake wa majumbani washaolewa, na bado mwanamke akawa ni fitna kubwa kwa mwanamke. Na fitna nyingine ya mwanamke kwa mwanamme, mwanamme amekadiriwa na Mola wake, arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume wawe ndio wasimamizi juu ya wanawake kwa mambo yao yote. Alafu mwanamme anakwenda kukubali kusimamiwa yeye na mwanamke. Na Mtume anasema lan yuflihu man walla umurahum imraa, hawawezi kufanikiwa waliowatawalisha mambo yao wanawake kuyaongoza, hawawezi kufanikiwa abadan. Mwenyezi Mungu mwenyewe kimaumbile amekusha kufanya wanawake namna anavyotaka yeye mwenyewe. Hata katika kutoa ushahidi, pahala pa mwanamume mmoja sheti wasimame wanawake wawili kutoa ushahidi, kwa sababu fa innahunna naqisati aqlihinna, wao wanawake Mwenyezi Mungu amewaumba ni wapungufu kwenye akili zao. Sasa mwanamume kama ataangusha cheo chake amweke mwanamke ndiyo mtawala mambo yake, amekwisha, habarikiwi tena. Fitna nyingine hiyo ya wanaume kwa wanawake. Na jingine kubwa zaidi, anaweza mtu akasalimika na fitna ya matamanio kwenye zinaa na hivi na hivi, lakini mke na nyumbani ni kwamba anaishi na mtu haswali, na anafika mwanamke kutamka kinaga ubaga, kaburi lako litakuwa mbali peke yako na langu mbali peke yangu. Unaweza kaa na mimi, huwezi nipe talaka yangu, lakini mimi usinilazimishe. Anafika stage kama hii mwanamke, na mwanamme bado yeye ni mkewe na hathubutu tena kumwambia kitu. Anakwenda misikitini, anakaa madarasani, anasikia ya kusikia, lakini mkewe haswali ndani ya nyumba, na amechukua pawa mwanamke, hathubutu kumwambia kitu. Kuna mambo fulani fulani hawezi kuyakosa kwa mwanamke yule, kiasi ambacho mpaka ibada zinaharibika. Fitna nyingine ya mwanamke vile vile, fattaqu dunya wattaqu nisaa, basi ogopeni dunia, ogopeni na wanawake vile vile. Hadithi yatufundisha alhadharu min aliftitani binnisai, kuchukua hadhari ya kuja kufitiniwa na wanawake.
Wadhalika, na hayo katika jumla ya kujikinga nayo, tahadhari ichukuliwe, bitarki mubasharati alasbabi allati tuthiru kamini shahwa, kwa kuacha kuziendea zile sababu ambazo zitachochea nguvu ya matamanio mpaka mtu akaingia kwenye balaa. Hiyo moja vile vile, kakhtilafi bihinna, kama kuchanganyika nao, wanadhari, na kutizama, ila mawadhi'i lfitna, katika yale maeneo ya fitna, minhunna, katika hao wanawake, idha kunna ajnabiyatin, watapokuwa ni wanawake ajnabiyat. Wa an la yashghula atamattu'i bihinna anil wajibat, na kwamba wanaume wasije wakajishughulisha vile vile na kustarehe nao hao wanawake, wakaacha kutekeleza wajibati zao. Mtihani mwingine vile vile huja wanawake wakamzubaisha mtu mpaka ibada zikawa zimekwenda upande, wameshughulika na starehe zao. Akimwambia hapa leo usirejee mpaka umekuja na TV, basi bwana mkubwa ataacha vipindi vyote vya kuswali, ataacha kutoa zaka, ataacha kusaidia wanyonge, ataacha wazee wake. Mathalan, huyo bibi ametaka kitu fulani, lazima amfanyie. Hashughuliki na ibada yake, hashughuliki na usomaji wa Qur'ani kama anasoma kama hasomi, hashughuliki na uchamungu wake mwanamke yule, anashughulika na ile amri aliyompa. Hii fitna ya wanawake vile vile, ambayo mambo hayo ndiyo yaliyotuzunguka katika maisha yetu. Fattaqu dunya wattaqu nisaa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Tena hayo mambo yanafanyika idha kunna halail, wanapokuwa wale wanawake ni wameolewa, si kama ni matamanio tu ya nje nje, wameolewa ndani ya nyumba na wana control mambo, wanamfanya mtu ibada zake zote ziharibike. Na katika jumla ya faida zipatikanazo katika hadithi hii, al-itti'adhu ni kuwaidhika, wa akhdhi al-ibra, na kuchukua mazingatio, min al-umami sabiqa, kutoka kwa umma zilizotangulia nyuma. Ndio maana Mtume akasema fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisaa, anakusudia watu wawaidhike na kupata mazingatio kwa watu waliopita nyuma. Fa inna ma hasala li bani Israil, kwa sababu kilichotokezea kwa bani Israil yahsulu li ghairihi, ndo hicho hicho kinachoweza kutokezea kwa wengine. Idha taatau asbabahu, madhali wataziingia sababu zile zile, itakuwa nao wameingia pale pale. Hiyo faida vile vile tunaipata katika hadithi hii. Athalithu, hadithi ya tatu, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutokana na Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasema katika dua zake anazoomba. Hii dua akiomba sana mtume mara nyingi, na mathali anaomba mtume dua na kama hiyo, huwa anawafundisha umati wake washike sana dua kama hizi. Dua gani? Allahumma inni as'aluka alhuda, ee Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba uongofu. Uongofu ni jambo la kuombwa kwa Mwenyezi Mungu mtu apewe. Hawezi kulipata kwa nguvu zake, hawezi kuliingia kwa uhodari wake, kwa elimu yake. Uongofu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aombwe, atoe. Mtume anatadhallali kwa Mola wake, anamuomba ampe uongofu, watuqa, na ampe uchamungu vile vile, walafafa, na ampe na kujizuilia na balaa lolote lile, machafu na maovu na yote, walghina, na ampe na utajiri. Na hapa utajiri kusudiwa ghina nafsi, utajiri wa nafsi, sio wa mali, kwa sababu mali waraghadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba, majabali ya Maka yalimtaka mtume yageuke yawe ya dhahabu kwa ajili yake, kakataa. Akasema inni ajuu yauman wa ashba'u yauman, nimechagua mimi niwe na njaa siku moja na nishibe siku moja. Nikiwa na njaa nitamkumbuka Mwenyezi Mungu namshukuru, nikishiba nitamkumbuka Mwenyezi Mungu namshukuru. Sitaki mie majabali kuwa maana ni dhahabu kwa ajili yangu.
Kwa hivyo hapa anaomba ghina, utajiri, utajiri wa nafsi, yani kutosheka na kile ambacho amempa Mola wake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Muslim. Na kinacho tupa faida katika hadithi hii, alkhuduu ila Allah ta'ala, anatakiwa kila mtu awe na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, walujuu ilaihi fi jamii alahwali, na kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu katika hali zake zote anazokuwa nazo. Wa fadli hadhihi sifati, na ubora wa sifa hizi ambazo mtume ameziomba, allati kana yasaluha, ambazo mtume akiziomba alayhi salatu wassalam, kwamba ni mambo bora kuliko yote mtu yataka. Mtu akipata uongofu, akapata na ucha Mungu, akapata kuruzukiwa na kujizuilia na maovu, akapewa na utajiri wa nafsi, akatosheka, hataki chengine chochote tena. Hapo kakamilika binadamu, mwisho kukamilika. Haya ndiyo mambo mtume wa Mwenyezi Mungu akiyataka kwa Mola wake sana ampe. Wa huwa a'lamu nnasi, na yeye mtume ndiye mjuzi zaidi kwa watu wote, billahi, kumtambua Mwenyezi Mungu, wa akhshahum lahu, na yeye ndiye aliyewapita watu wote kumcha Mwenyezi Mungu. Anaomba mambo haya. Haya ni mambo ambayo ayahifadhi mtu awe anaomba na yeye vile vile katika sijida zake baada ya swala, amtake Mwenyezi Mungu alhuda wattuqa walafafa walghina. Ukiwa peke yako utasema kama mtume kusema inni as'aluka alhuda, mimi nakuomba uongofu. Na kama utatumia dua kwa wengi utasema kwa jamu inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Badilia inni as'aluka utasema inna nas'aluka, ikiwa utakuwa unaiomba kwa jamu, yani kwa wingi. Arabi, hadithi ya nne katika babu taqwa, an Abi Tarif Adi ibn Hatim at-Ta'i radiyallahu anhu qala, kutokana na Abi Tarifi Adi ibn Hatim at-Ta'i, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, akisema man halafa ala yaminin, yoyote atakayeapa juu ya kiapo, kala yamini, kamtaja Mwenyezi Mungu, thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaja kaona jambo la kumcha Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko yamini ile, falyati taqwa, basi bora aliendee hilo la ucha Mungu, aivunjilie mbali yamini yake kwa kafara, asishikilie kwamba yeye kishaapa ndo kishaapa tu. Kala kiapo mtu mathalan kwa mfano tu, sitosema na fulani mpaka kiyama, mpaka nife. Halafu kaja kaona, akakaa madarasani, akaja akagundua kwamba hiyo ni kosa. Hawezi mtu kusema kwamba hatosema na Muislamu mwenzake. Ikiwa hapatakuwa na mafahamiano, basi asalamu alaykum akitolewa itabidi itikie, asile kiapo. Akija akiona kwamba kumbe alikosea, yamini ile ifanyiwe kafara, imma kwa kuachwa mtumwa huru au kufungwa siku 3 au kuwapa maskini 10 chakula. Hiyo ndiyo kafara ya yamini. Asishikilie kwamba mimi chakula yamini bwana shapa, la. Ukiliona jambo la uchamungu liko mbele yako, basi lipate la uchamungu na uvunje yamini yako. Au mathalan kala yamini, hamtufungi tutakufungeni, hamtufungi tutakufungeni, mkitufunga nyie mtatoka bila nguo mie kutoka hapa mpaka pale fulani. Yanafanyika hayo? Hamtufungi tutakufungeni, ikiwa karata, mpira, jambo lingine lote lile. Sasa katika kuwapa, wallahi tallahi, anaapa mtu, mkitufunga nyie mimi nitatoka kama nilivyozaliwa uchi wa mnyama, kutoka hapa mpaka pahala fulani, chakula yamini. Akija akigundua kwamba yamini ile ni yamini batil, jambo aliloliamini halifai, hakuna ruksa kwa Muislamu kwenda uchi, hiyo kosa kubwa sana. Sasa itabidi arudi nyuma, afanye kafara ya yamini ile kwa kuosha hapa, aivunje kwa kafara, Na yamini ile asiitekeleze tena, labda kama itakuwa ni katika jambo la kheri, naam, na alifanya. Lakini kama atagundua kwamba kaapa makosa, basi asishikilie kwamba mimi nishaapa bwana, lazima nipite uchi bwana. Hapana bwana, uchi. Au kala yamini kwamba mimi nitakunywa madebe kadhaa kadhaa ya maji, bwana utakufa bure wewe. Usile yamini kama hiyo, vunjilia mbali, toa kafara. Usiokasema ni chakula yamini, ni chakula yamini, usinywe utakufa. Umemweka Mwenyezi Mungu shahidi, lakini umegundua kwamba nililoliapia silo, halitakiwi kisheria, unavunja. Mtume anasema man halafa ala yamini, atakayeapa kwa kiapo, thumma raa, kisha akaja akaliona, atqa lillahi minha, la ucha Mungu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko yamini hiyo, falyati taqwa, na aiendee takwa bora zaidi kuliko yamini ile. Yamini itavunjwa ile kwa kafara. Rawahu Muslim. Afada alhadith, hadithi imetufidisha wujubu iltizami ltaqwa, wajibu wa kulazimika mtu na ucha Mungu. Wa man azama ala fi'li ma'siyatin, hadithi yatufundisha mtu alioazimia kufanya maovu, fala yafalaha, asiyafanye maovu yale. Wa in kana qad aqsama ala fi'liha, hata kama alikusha kula kiapo kwamba atayafanya maovu yale, kama tutataja mfano wake, kula uchi, kutosema na mtu, na kuna mengine kadha wa kadha. Fa innahu yahnuthu, kwa hakika atajihanithi. Kujihanisi yani kuvunja yamini. Yahnuthu, atavunja yamini ile kwa kafara. Wa yukaffiru an yaminihi, atatoa kafara kwa yamini yake ile katika moja ya mambo matatu: kuwacha huru mtumwa, kufunga siku tatu, au kulisha masikini 10 chakula au nguo zao. Wa abada an maasiyatihi, na itabidi lazima ajitenge na maasia yale. Inshallah tutakuja kuendelea madarasa ya Riyadhu Salihina katika hadithi ya 5 inshallah, tufikia hadithi ya 4. Na.